Mkoa wetu sisi uko pembezoni, kwa ni moja ya mikoa ambayo ina mwingiliano mkubwa na wenzetu wa nchi za jirani, Burundi, Kongo, na ametuelekeza kuhakikisha kuwa tunadhibiti wimbi la wahamiaji haramu katika mkoa wetu wa Katavi. Na katika wilaya yetu ya Mpanda sisi tunayo idara ya uhamiaji ambayo inashughulika kuhakikisha raia wanaoingia nchini wameingia kwa kupata vibali halali vya kukaa nchini. Kwa hiyo nitakachokifanya kwanza, nitashirikiana kwa karibu na idara hiyo ya uhamiaji, lakini pia nitakuwa na kazi ya ziada ya kufanya kuzunguka kwa wananchi katika wilaya yetu ya Mpanda kwenda kuwaeleza athari za kuwalea watu wasiowafahamu katika makazi yao. Kwa hiyo tutawaelewesha wananchi wetu wajue anapoingia mtu wamjue na watoe taarifa. Kwa hiyo naamini kwa kushirikiana na wananchi katika vijiji vyetu na mitaa yetu ya wilaya ya Mpanda tunaweza tukafanikiwa kudhibiti wimbi hilo la wahamiaji haramu. Lakini jambo la pili ni masuala mazima ya mimba za utotoni. Kwa sababu mimi nimeendelea kubaki tayari, tulikuwa na mkakati wa kukutana na wadau mbalimbali ambao wanahusiana na kwa namna moja ama nyingine na malezi ya watoto na malezi ya jamii, na mkutano huu tunatarajia kufanya tarehe 30 mwezi huu wa 6, ambao utajumuisha makundi mbalimbali. Kuna viongozi wa serikali za mitaa wakiwemo waheshimiwa madiwani, viongozi wa dini, lakini pia na walimu na wakuu wa shule na wadau wengine waheshimiwa madiwani, kwa ajili ya kujadili na kuweka mikakati ya pamoja ya kutokomeza tatizo la utumikishwaji wa watoto, tatizo la ukatili wa watoto, ukatili wa kijinsia, lakini pia likiwemo hilo tatizo la mimba za utotoni katika wilaya yetu ya Mpanda.
Ziko taratibu za wageni kuingia katika nchi yetu. Kwa hiyo pamoja na vyombo vya usalama na vyombo vinavyodhibiti usafiri wa majini, ambako sasa ndio njia ambayo tunaiona ya Karema, tutahakikisha kwamba tunafanya kazi kwa ushirikiano kuhakikisha kwamba kanuni na taratibu za kuingia katika nchi yetu zinazingatiwa. Lakini iwapo kama kutakuweko na njia zingine za panya, tutaendelea kushirikiana na wananchi kutoa taarifa na kuhakikisha kwamba haturuhusu mianya hiyo ambayo inaweza kuja kuwa hatari katika taifa letu. Na kwa sababu ni msomo wa serikali, kuhakikisha kwamba watoto wanasoma shule, wito wangu kwa wazazi, kwa walezi na kwa wanafunzi wenyewe, wajitathmini, lakini wajifahamu na wafahamu majukumu yao, kwamba kama ni mwanafunzi jukumu lake ni kusoma. Na wakati fulani inatokea watoto wa kike wanakatisha masomo kwa sababu ya kupata mimba za utotoni. Wito wangu kwa watoto wenyewe wa kike na kwa wanaume wote na kwa wazazi wote na kwa walezi wote, tuhakikishe kwamba tunaunga mkono jitihada za serikali kuwalea vizuri, lakini pia kuwasimamia ili waweze kufikia ndoto zao za masomo kama wanafunzi, lakini tunategemea kuwa ndo nguvu kazi ya taifa hili kwa wakati huu na wakati ujao.
Pamoja na changamoto ambazo zipo kwamba mkoa wetu uko mpakani, hata na wilaya yangu imepakana na wilaya zingine, tunategemea kwa mwongozo na maelekezo aliyoyatoa mkuu wa mkoa, tumeyapokea, tutakwenda kuyafanyia kazi kwa msisitizo mkubwa sana. Ndio mambo ambayo tunakwenda kuanzia nayo, na huwezi ukaongelea jambo lingine la maendeleo kabla hujaongelea swala la usalama.